Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Hadrister. Sasa zifuatazo leo ni zile couples ambazo zilifanya vizuri sana katika tasnia ya music katika East Africa.
You one and only.
Ya kwanza hii ni ya Snura pamoja na Muni Kalipto.
You are one and only.
Hii ilizungumziwa sana na ikaonekana ni couple ambayo itafanya vizuri sana na itadumu kwa muda mrefu, kwa sababu wote walionyesha nia ya kuwa pamoja.
You are one and only. Mapenzi niweze ndani kwa ndani unikoleze, na moyo uoze ndani sita sita unichombeze.
Lakini mambo baadaye yakaja yakabadilika, kila mtu akawa anaongea kwake, mpaka baadaye Snura naye alitafutwa, alifanya interview moja, alikataa kabisa kwamba hakuwa na mahusiano na huyu jamaa Muni Kalipto.
Mapenzi niweze ndani kwa ndani unikoleze, na moyo uoze ndani sita sita unichombeze. Ninasema doze doze, I give you my life, I give you my world.
Alipigiwa simu wakiwa kwenye interview, lakini Muni Kalipto yeye alielezea na kusema kwamba yeye pamoja na Snura walikuwa ni wapenzi.
I give you my life, I give you my world. I give you my life, I give you my world. I give you my life, I give you my world.
Sasa hapo hii imeacha maneno mengi sana katika industry ya music pamoja na movie ya East Africa.
Kwako siwezi, hamna sema baby.
Lakini ni moja ya couple ambazo zilikuwa ni kali sana, ambazo kila mtu aliamini kwamba itaendelea, itaendelea na kuendelea.
Kwako sioni, I'm brand new, my baby. Washa, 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 I'm ready.
Ni Snura pamoja na Muni Kalipto.
Come on it, baby. Washa, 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 I'm ready. Come on it, baby.
Okay, katika couple namba 2 ilikuwa ni ya Jacqueline Wolper pamoja na Brownie.
Yeah, come on it, baby.
Hii ni couple ambayo ilikuwa imezungumziwa sana nayo, na ikaonekana kwamba inapendeza mbele ya macho ya watu.
Akili yangu kairoge, shika roho yangu ipoze, ataratibu kama kobe, yeah, sichotaka nkupoteze, kama mtoto na unibebe, yeah, nipige gita wewe ucheze, kwa mganga kanifunge, yeah.
Ilizungumziwa sana zaidi ya sana kwa sababu walionyesha nia ya kuwa pamoja muda mrefu kidogo, na kwa kifupi naweza kusema kwamba walipendezana, na ndio maana ilishika kiki sana, na kusababisha Instagram pamoja na kwenye mitandao mingine ya social networks kuwa habari ni wao tu.
I give you my life, I give you my world. I give you my life, I give you my world, yeah.
Ilienda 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 kama vile Waswahili wasemavyo kwamba kilichokuwa na mwanzo hakiwezi kukosa mwisho.
I give you my life, I give you my world.
Muda ulifika, mambo yakabadilika, na mpaka tunapozungumza hivi sasa couple hii haipo tena, na kila mtu anajua yuko na maisha yake tu.
I give you my life, I give you my world. Oh, kwako siwezi, I'm nothing, my baby. Kwako sioni, I'm brand new, my baby.
Watu walizungumza mengi, lakini ndio hivyo tena, hakuna jinsi ya kuokoa, inakuwa imekwisha na imeshakwisha.
Washa, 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 I'm ready.
Okay, couple nyingine ambayo hii hadi sasa hivi bado ipo, hii ni ya mwanamuziki Jimmy Chansa kutoka Tanzania pamoja na mwanadada Vera Sidika kutoka Kenya.
Come on it, baby. Washa, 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 I'm ready.
Watu wanaizungumzia vizuri sana hii, kutokana na kwamba ni couple ambayo inaonekana kama vile wanaendana, na of course Jimmy Chansa ni mshikaji ambaye yuko poa sana.
Come on it, baby. Yeah. Come on it, baby.
Hata Vera Sidika ni mwanadada ambaye yuko vizuri. Sasa watu hao wamekuwa wakiposti picha mbalimbali kwenye mitandao ya Instagram.
Oh no, akili yangu kairoge, moyo wangu kaupoze, akili yangu kairoge.
Na couple nyingine ni hii ya Esma Platnumz. Huyu bwana, hii couple bado ipo, lakini bado kama vile ina haieleweki eleweki kimtindo vile.
Oh no no no, ah, yeah, yeah.
Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, na wamekuwa wakisema kwamba Esma Platnumz amemgeuka rafiki yake Baby J kwa kumchukulia mtu wake.
Akili yangu kairoge, moyo wangu kaupoze, akili yangu kairoge. Oh, yeah.
Okay, hii ni couple ambayo pia ilizungumziwa sana, ya mwanadada Shilole ambaye kwa sasa hivi ni ameolewa, ni mke rasmi wa Official Uchebe. Nuhu Mziwanda pamoja na Shilole walitikisa sana mitandao ya kijamii kwa muda hapo nyuma. Lakini mambo hayakuwa mambo. Baadaye ikaja ikaonekana kwamba mambo yameshakuwa yamevurugika vurugika, kila mtu hili na hili na ile, mwisho wa siku akaamua kupigana chini. Nuhu Mziwanda akaoa na Shilole akaja kaolewa na Uchebe, basi ndo ukawa mwisho wake. Lakini katika couples ambazo zilizungumziwa sana sana na sana Tanzania, na hii pia ilikuwa mojawapo ya Nuhu Mziwanda pamoja na Shilole. Naweza kusema katika zile hizi couple tano ambazo tumezizungumzia hapa, hii ilizungumziwa sana, ila tumeiweka ya namba 5 kwa sababu ilishapoteaga ni muda mrefu zaidi, ndio maana tumeweza kuiweka katika namba 5. Official Shilole na Nuhu Mziwanda. Ni couple naweza kusema ambayo ilikuwa bomba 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 bomba. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Hadrian Star. Okay.